Dozen Selection.
Naitwa Cosmas Paul Mfoi. Jina langu la kisanii naitwa Rapcha, ni msanii kutoka Bongo Records. Safari yangu ya mziki imeanzia Shinyanga, nikiwa nafanya mziki nikiwa kule ambapo ndo nilipozaliwa. Mi nimezaliwa Shinyanga, lakini wazazi wangu asili yao ni Kilimanjaro. So nimezaliwa nikiwa Shinyanga, nikaanza mziki nikiwa kule. Wimbo wangu wa kwanza nimerekodi na kuutoa nikiwa na miaka 14. Ulikuwa unaitwa Chafu. Ndo hapo nikaanza struggle zangu za kuanza kupush mpaka ambapo siku ambayo P Funk Majani aliniona kupitia mtandao wa Instagram nikiwa na share kazi zangu, mpaka akapata nafasi ya kuniona, nikaweza kuwasiliana naye na mpaka nikawa signed Bongo Records. Shukrani kwa meneja wangu P Funk kwa kuniamini. He is one of the best managers in the world, yani kabisa ameplay part kubwa sana kwenye kubadilisha maisha yangu, kuanzia kunijenga katika career yangu, kuhakikisha kwamba nasimama niwe artist ambaye nitakuwa na influence na ni artist ambaye nitaandika historia katika mziki wa Tanzania kama yeye ambavyo ameweza kuandika historia kubwa. Ningependa tu niwape tafsiri fupi ya Wanangu 99. Wanangu 99 ni nikisema kauli hiyo namaanisha wana ambao wako real kwa asilimia 99, sio 100, kwa sababu hamna kitu au hamna mtu ambaye yuko perfect, ndio maana ikawa 99. Kwa wana ambao wana keep it real kwa asilimia 99, hiyo ndo tafsiri ya Wanangu 99. Pia wana ambao wananisupport kwa asilimia 99, wana ambao wamekubali kuweka nguvu yao, tunamsupport Rapcha kwa kile anachokifanya. Tuko real na Rapcha, tuko real na kile ambacho anachokifanya. So hiyo ndo tafsiri ya Wanangu 99. So album, theme ya album nzima ambayo imebeba ni namna ambavyo nimeweza kuyaweka maisha yangu, yale yanayonihusu, yale ambayo nimekuwa nikiyaona tangu nazaliwa, nimeweza kuyaweka katika package moja ambapo mtu ataweza kuisikiliza akaweza kuelewa Rapcha ni mtu wa aina gani, ametoka katika mazingira gani na vitu gani ambavyo amewahi kuexperience. Ukiangalia album cover ya Wanangu 99 Pre-Album imetawala rangi ya blue. Blue ni rangi ambayo ina symbolize vitu kadhaa ikiwemo loyalty, uaminifu, kuna wisdom, kuna confidence, kuna faith na kuna intelligence. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo unaweza ukavipata katika package moja ya album pale ambapo utasikiliza Wanangu 99 Pre-Album kwa ngoma zote, na uhakika sio album ambayo utapenda hata ku skip ngoma au kupiga next. Nafikiri ni track ambazo utaenjoy kusikiliza kuanzia track ya kwanza hadi ya mwisho, kwa sababu ni track ambazo zote hazifanani hata idea. Napenda kuelekeza namna ambavyo album yetu itapatikana. Album kuanzia itakapotoka siku ya leo tarehe 10 saa 6 kamili mchana itapatikana katika mtandao wa Boomplay. Katika platform ya Boomplay ambayo ni platform namba 1 Afrika kwa sasa hivi. So album yetu itapatikana exclusive on Boomplay kwa muda kadhaa. So watu wanaweza ukaingia kwenye simu yako, kama unatumia simu aina yoyote, ingia kwenye Play Store au App Store, download application ya Boomplay, jisajili pale uingie. Ni rahisi sana, yani ni kitu ambacho hakina complication yoyote. Na ukishaingia tu pale ukaandika Rapcha, nyimbo zangu zote zinakuja, kuanzia wimbo wangu wa kwanza kabisa niliwahi kurekodi, zote ziko Boomplay, unaweza ukazisikiliza zote. So album yangu itapatikana exclusive on Boomplay.